Na sasa tuianze taarifa yetu ya habari. Unyonyeshaji wa watoto wachanga kuanzia umri wa siku 0 hadi miaka 2 hapa nchini umepanda kwa asilimia 59 kutoka asilimia 41 kwa miaka 5 iliyopita, huku asilimia 98 ya kina mama wameonyesha kunyonyesha baada ya kujifungua, lakini hawafuati utaratibu unaotakiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwenye semina ya mafunzo ya wiki ya unyonyeshaji, mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania Dr. Jocelyn Kaganda amesema tafiti zilizofanyika mwaka 2015 hadi 2017 zinaonyesha jamii haina uelewa wa kutosha kuhusu unyonyeshaji wa kwanza wa mtoto anapozaliwa. Amebainisha kwamba watoto 4 kati ya 10 wenye umri chini ya miezi 6 hupewa vinywaji vingine na maziwa ya mama zao, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao.
Katika kipindi hiki pia tunawaelimisha kina mama kwamba inawezekana kukamua maziwa. Na juzi Mheshimiwa Waziri alisema kwamba waajiriwa wote, iwe ni sekta binafsi au serikali, wanapewa masaa 2. Na ukipewa masaa 2 katika yale 8 unaofanya kazi, ina maana utakuwa na masaa 6. Lakini ukikamua maziwa, hata kama huna friji, ukiweka tu kwenye chumba cha kawaida, maziwa yale yanaweza yakakaa masaa hadi 8.
Sheria imeweka makatazo kwa maziwa ambayo yanaruhusiwa kuuzwa nchi, hayatakiwi kuwa na picha katika lebo, kwa sababu picha ile inaweza ikatoa kishawishi kwa mama kununua. Akiiona kwenye duka kuna kopo pale lina picha ya mtoto mchanga ambaye labda amenawili, anaweza akafikiria kwamba kile ni chakula bora kuliko maziwa yake. Kwa zile picha zinakatazwa, zinatakiwa ziondolewe katika hizo lebo, na ni bidhaa ambazo tunasema hata ukiingia katika supermarket hazitakiwi kuwa pale mbele mbele, unapoingia tu unayakuta, zinatakiwa zikae sehemu ambayo ni nyuma.
Sheria yetu namba 6 ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 inamtaka mwajiri yeyote kumpa masaa 2, at least masaa 2 ya mama mjamzito kwenda kunyonyesha. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 33(10) na kanuni ya sheria hiyo ya mwaka 2017 kanuni ya 15. Mama anatakiwa kwenda kunyonyesha kwa masaa 2 kwa kipindi kisichopungua miezi 6 tangu alipotoka likizo ya uzazi.